Mlo Wetu is a true definition of cooking is an art, and here we introduce creativity in meal preparation. My name is Perpetual Nyambura. Karibu sana mtazamaji wangu kuwa pale nyumbani katika kipindi chetu cha leo cha Mlo Wetu, whereby we will be taking you through tukiwa hapa na Chef Shua from Summit Resort on how you can prepare your beef carpaccio served with parsley potatoes. So kama kawaida mtazamaji wangu kuwa pale nyumbani ni tufuatilie step by step. Ndio pia step moja pale isiweze kukuacha pale useme hii si kuona, niliona tu nyama wameanza nayo. Lakini nasemanga maybe kama ulikuwa busy ama ulikuwa ushaanza kutayarisha your supper pale, unaweza pia pitia pale mtandaoni wetu wa kijamii ama pale kwa YouTube channel yetu MBCI TV Official, kipindi cha Mlo Wetu. Ukienda tu pale utapata process yote. Juu pia sitakangi pia uweze kurukwa na process moja ya chakula chenye tunatayarisha siku hii ya leo. Tuko Summit Resort yenye iko along Flamingo Road and it's just opposite Lake Nakuru National Park. Karibu sana chef.
Asante sana.
So nishawaelezea what we will be preparing, eh?
Sasa
Na pia lazima wajue ni ingredients zipi tuko nazo kwa meza yetu.
kwa ingredients ukianza na beef, tunataka kufanya marination.
Beef yetu.
Hii ni mustard tutaanza naye. Tutaweka paste ya garlic and ginger paste.
Garlic and ginger paste.
Tutakuwa na dark soy sauce na tutakuwa na mafuta kidogo ya kuchanganya ile iwe soft.
Mafuta. Yeah. Yes.
Hapo ndio tutaanzia kufanya marination. Baada ya marination tutachukua step nyingine ya kuendelea.
So kwa marination chef umesema tunaanza na hii.
Na hii weka kidogo. Haya, iko sawa. Chukua hii weka na
So kila kitu ni kipimo. Kama nyama yako ni 1 kg.
ya, kama hii ni half kg, weka hiyo.
Hii imetosha.
Hiyo imetosha. Weka hapo chini, hapo ndani unga,
So nasema tuko na dark soy sauce.
weka dark soy sauce kidogo.
Okay.
Haya, hii imetosha. Sasa chukua mafuta,
So, na ndio tu add ile mafuta kwa ile nyama yetu before ipikwe. Umuhimu wake unakuanga ni wa?
weka one spoon,
Inakuanga umuhimu wa kuweka mafuta ni?
one spoon. Ya, hiyo iko sawa. Sasa
Ya, hiyo swali yangu ni ndio tuweke mafuta kwa ile marination. Umuhimu wake inakuanga ni gani?
yeah. Umuhimu wake ni kwamba itakuwa soft, alafu na haitasika, ndio iwachane wakati unapika sasa isikani.
Oh, okay.
Sasa weka chumvi kidogo, punch of salt.
Okay.
Basi hapo tumemaliza.
So marination yako ni hivi, alafu sasa uweke nyama yako.
Ya hii uweke nyama
Tunasemanga ukiwa pale jikoni mkono wako unakuwa very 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 clean, eh?
ya
So unachanganya tu nyama yako hapa. Yetu ndio nasema tulikuwa tushaifanyia ile marination ndio ikae, ndio tukienda kuipika ile zile ingredients zako ama zile hizi spices zako ziweze kuingia kwa ile nyama, si ndio?
nyama ya
Na kama sasa tuseme kama niyo beef carpaccio, nafaa kuweka nyama yangu overnight like wenye anaikaga for 24 hours ama
Inafaa ikae more than 1 hour vile nimeweka hapo.
More than 1 hour. Okay.
Ya
So marination yako mtazamaji wangu ni hii. Juu tunasemanga pia isikue tena sisi tulifanya na wewe ukiwa pale huku umeona tukifanya ile marination yetu. So umeona vitu tumeweza kutumia pale, kama uko nazo you just use them.
weka tu ndani sasa.
Naziweka tu.
Sasa rudisha, weka tu bado. Sasa nyama weka hapo, sasa tutumie hiyo.
Sawa.
Sasa tukishachanganya tutachukua foil paper ambapo tuko naye hapa. Hii foil paper tutatoa hivyo. Sasa hii nyama carpaccio kwanza tutafunga hapa
Oh, okay. So ndio maana pia nasemanga nyama pia sio nyama tu, mtazamaji wangu. Sisemi uko na nyama pale nyumbani unapika tu, tupike kafry, tupike choma. Ndio tuko na beef carpaccio.
carpaccio.
Okay. So hiyo unaweka kwa foil, eh?
Sasa ya ukishaweka kwa foil ya unaweka hapo.
After ile marination yako, after 1 hour uiwekele pale.
Sasa unaifunga hivi kwa hiyo foil. Ukishafungwa unaweka sasa pale
Yes. Oh, kwa ile pan yako.
kwa hii pan, iingie kwa hiyo pan.
Okay.
Ni vizuri sana wakati imekuwa kwa hiyo pan, ukiwa na kitu yoyote unachukua hii unaivunga, ufunge kwa hii pan, unafunika, niendelee kuiva hapo,
Yes. Oh, unafunikia. Okay. So for us, kama ni ile pan yenye ulikuwa nayo pale nyumbani, unaiekelea kwa moto kwanza ishike moto.
ishike moto, alafu naweka hiyo beef hapo ndani. Sasa hiyo beef itaiva kama inaiva kwa oven kwanza.
Oh, Wow. Sasa mnaona hiki kipindi chetu ndio maana nakwambianga kila mtu ako sorted. Kama huna ile oven, mnaona chef anatufunza, unatumia tu pan yako pale nyumbani.
Utumia hii
Useme niliona walitumia oven, wengine walikuwa na griller.
ya grill.
Lakini hawana hiyo grill, lakini sasa mnaona tunatumia ile pan yetu pale.
Ya. Sasa hii ni ya nyumbani kabisa, ambapo unaweka hapa iendelee kuiva kwanza.
Yes.
Wakati inaendelea moto iwe sawa ya kuivisha, sababu bado tutarudisha pale kwa sauce yake.
Na moto wako? Oh, wow.
Sasa wakati inaendelea kuiva pale, tutaanza kutengeneza zile vifaa inafaa ingie kwa sauce, ambapo kitunguu na hizo kadhalika.
Yes. Yes. Na nikisema hapa lazima unaosha mkono wako. Ukishamaliza kama ni ile marination yako, mkono wako unahakikisha uko very very clean, eh?
Unibadilishie iwekwe mahali ingine na hii pia.
Pia ndio unapata watu siku hizi kuna wenye wako na zile gloves za kitchen, eh? So hapo umeniambia tunatayarisha ile kitunguu ya.
Ya, sasa tayarisha hiyo kitunguu.
Kuna venye nafaa kuikata juu tunasemanga ingine ni ukate cubes ama hii unaweza tu kata kulingana venye na venye.
Hiyo unaweza kukata kulingana ya.
Okay. So kitunguu yetu iko ready ya sauce yetu.
Sasa ikiwa ready, chukua mafuta, wekelea mafuta hapa kwa hii sufuria
Hii sasa ni mafuta ya sauce, eh?
ya mafuta ukishaweka, sasa chukua kitunguu uweke ndani. Basi
So upishi wetu mtazamaji wangu nasemanga in 30 minutes your food is ready. Na ukikuja hapa kwa hoteli si chef, food mtu akiitisha pale nakwanga ni less than 20 minutes the food is ready.
20 is ready.
But ukiwa pale nyumbani ndio ukuwe na hizi vitu zote before uzipange pale kwa meza yako. Ni pole pole in 30 minutes ushamaliza. Kipindi tu kisema ni kuisha pale pia nawe unamaliza upishi wako.
Upishi yako
So chef, kitunguu yetu ikiwa pale kuna
sasa inakuwa brownish. Ikisha kuwa brownish, tutaanza kuweka hii,
Tuko na tomato paste.
tutakuwa na tomato paste, na hii sababu ni carpaccio, tutakuwa na
Butter.
peanut butter ndio ya kutengeneza carpaccio.
Ile ka pashu sasa. Okay.
Yes, carpaccio sauce. Sasa hapa
So chef, kwa hivyo mwenye anataka kupika ile beef carpaccio lazima akuwe na hii peanut butter.
butter
Hiyo ndio inaimake ikuwe na hiyo jina ya.
ya carpaccio, na hapo pia wakati utakoroga hii lazima tutakuwa naye ambapo ni paste,
Okay. Wow. Yeah, garlic and ginger paste.
na hapa tutakuwa na black pepper hapo ndani, na hatutasahau kuweka butter kidogo.
Black pepper. Okay. Butter.
Sasa butter, kuna mtu akona Blue Band, kama hana butter unatumia Blue Band.
Yes, yeah.
Koroga.
Umesema ikuwe brown, eh?
Brown.
Okay.
Ikiwa brown utakata hii kidogo uweke hapo.
Yes. Ile butter. Butter pia tunasemanga ina make things better. Juu kuna kale ka taste pia inaongeza kwa chakula chako. So imetosha?
Ya.
Okay.
Butter.
Naongeza kwa hiyo kitunguu pale.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo kitunguu hapo. Baada ya hiyo butter utachukua sasa garlic paste uweke ya.
Ile our ginger and garlic paste. So ni kama vitu mingi zenye tuliweza kutumia pale kwa marination pia tunapata tunazitumia kwa ile sauce yake.
Ya sauce yake.
Okay.
Ya, hiyo imetosha. Hata hapo tutaweka black pepper.
Okay.
Small black pepper.
So ni nini tulisema tu ina nini tu pole pole tu, pole pole tu.
Inaiva pole pole, ndio ikienda pale.
Okay.
Hiyo inaendelea.
Sasa hapo tusha add our garlic and ginger paste.
Ya, tukiweka hii tumetoa hapo.
Tukaweka our black pepper.
Ya, hii tumeweka, tumemalizana na hii peanut bado tutaweka.
Tunasemanga ni you clean as you go, chef, si ndio? Ndivyo mnatumianga zile terms ukiwa jikoni.
Sasa chukua chumvi kidogo, punch of salt.
Imetosha?
Imetosha.
Weka hapo. Sasa hiyo ifanye kitunguu yanguke anguke, ijifunge.
Okay.
Weka pale. Hii tuko na kitu inaitwa, weka hii.
Hii ni cube.
Hii ni cube, beef cube, sio nini?
Beef cube.
Yani beef cube.
Hiyo ndio tunaitumia juu tuko na ile our beef.
Yeah, sasa beef cube.
Ah, wow. Okay.
Weka beef cube. Haya, sasa hapo imeanza kuwa hii, chukua hii, weka peanut butter, just a spoon.
That is enough for our half kg of beef.
Yeah. Yeah, okay.
Okay.
Spoonful. Baada ya hapo sasa unachukua curry powder.
Okay. Hiyo nayo ni kidogo.
Ya, weka, nitakwambia spoon. Haya, hiyo imetosha.
Hiyo imetosha. Okay. Na chef, kwa wale maybe hawapendi spices maybe kwa ile sauce yao, what can they do?
Beef sasa hawezi weka beef curry, ataweka tu hawezi weka curry.
Akiweka tomato paste ni hivyo, kama ni wale watu hawapendi zile spices.
Ya, anaweka pale. Ya.
Okay.
Baada ya hapo weka tomato paste. Iweka kiumbali, hii ni mustard.
Yes. Ni ile mustard yenye tuliweza kutumia kwa marination pia.
Ya, weka kiumbali.
Okay.
Basi imetosa hiyo. Kisha tosa. Sasa ukiwa na maji kama hapa uko na maji, unaweka maji kidogo hii. Maji weka kidogo.
For our sauce.
Ya. Aha. Ndio hiyo nini, wachane. Haya, weka hiyo sauce sababu itaiva kwa muda mrefu kidogo.
Yes. Also tukishaimalizia hivyo, tusha add zile spices zetu, tunaongeza ile maji.
Sasa hapo sasa chukua maziwa.
Okay.
Ya.
So chef, maziwa sana sana tunaitumia time ile mtu tunatengeneza ile sauce, ndio sauce yako ikuwe pia thick.
Ya. Thick.
Ah, you use your milk.
Ya. Sasa maziwa unaweka ukikoroga. Koroga sasa hapo.
Okay. Tumesema hii after hapo sasa.
Ya, after hapo tunachukua sasa hii tutaizima ndio tuweke pale.
Na sasa chef, juu tulishika ile beef yetu kwa ile foil, itakaa kwa moto, itakaa kwa muda wa dakika ngapi?
Yeah. Kama hii moto imekaa for 10 minutes.
Yeah, 10 minutes, yes.
Yeah. Ikitoka hapo sasa ndio inaingia hapo, ianze kusokota iive ikisokota na hapo ndani.
Oh, ingia hapo sasa iive tu pole pole. Wow. Okay.
Unaona sasa ile beef tumemalizia.
Yes.
Sasa ilikuwa hapo.
Yes.
Sasa unatoa unaweka hapo sasa.
Okay. Yaani, na pia kama mtazamaji wetu maybe anaweza kuiona nyama yetu ilikuwa ni kama pia ishaiva.
Ya. Sasa unaweka hapo. Sasa iendelee
Yes. Pole pole tu.
kusokota hapo moto.
Okay.
Wakati inaendelea hapo, tutakuwa tunawacha sasa inaendelea hapo.
Yes.
Wakati inaendelea tunatafuta vile tunaweza kutengeneza nini yake, parsley potato.
Oh, wow. Ndio tulisema pia usikae idle pale jikoni.
Ndio ya hii ikiendelea kuiva tunaendelea na parsley potato.
Ushamaliza hii. Okay.
Ya, sasa tunatoa hii.
So mtazamaji wangu hapa sasa ni kwa zile our parsley potatoes, eh. So pia chef, nilipata kama uko na zile viazi zako ama your potatoes, eh, unapata ni venye utazikata ndio itaipea ile jina.
Ya
So for our parsley potatoes tutakuwa tukizikata aje?
parsley potato ita depend, unaweza kukata round ama unaweza kukata bado ni kama wedge, but ile kitu itafanya iwe parsley, unaweka parsley juu ambapo ya
Ile kama wedge. Oh, so ni ile kuongeza ile parsley ndio inakuwa parsley potatoes.
potato ya hiyo ndio parsley yake.
Ah, wow. Okay.
Ya
So ziko ready sasa kukata, ndio sasa umesema mtu anaweza kata round. So ziko hapa chef.
Sasa unaweza kata round ama nini, kata wedge.
Ziko Wedge.
Wedge.
Okay.
Ndio hivi haraka. Tena rudia wedge.
Wedge tulisema ni hivi.
Ya, hiyo ndio sasa wedge. Potato wedge.
Unapata kama ni chips ziko na shape yake pia.
Ya.
Unapata kama ni saute potatoes ziko na shape yake pia. So wedge ni hivyo tu pia, na kama viazi, unajua maybe kuna mwenye ako na ile viazi ni kubwa, viazi ni ndogo, kunalingana na pia size ya kiazi chako ama viazi zako.
Ya, sasa italingana na ya.
So ziko ready.
Sasa unaweka kwa maji pale, unaiosha.
Tunaiosha tena. So after hiyo tunaiosha tena.
Sasa ya unaweka kwa maji sasa, inaendelea kuiva sasa.
Also tukishamaliza hapa kuna ile kui pre-cook.
Ya, sasa tunaweka kwa maji ya kucook sasa, weka hapa, tuweke moto hapo.
Okay. So hii nayo pia ile, so ukianza tu kwa upishi wako kama ni mwanzo kabisa, tunaanza nayo our beef carpaccio.
Ya
Ukishamalizia kazi yake pale, tunaingia kwa our potatoes, ile ikiendelea kuiva. Sasa tunangoja hiyo tena hivi tena unaanzishana na hii ingine.
ile ikaendelea kwa hiyo ina hii sasa. Hapo utakata hii, katakata hii chop hii. Chukua hiyo herb, katakata kidogo
Tutakuwa pia tukitumia hizi bay leaves.
ya bay leaf kidogo tu, imetosha hiyo
Okay. So hii ni ya kuadd kwa zile our potatoes, our parsley potatoes.
ya parsley potatoes.
Okay.
Sasa chukua weke hapa ndani yote pamoja
Zote kwa pamoja wenye tu ni okay. Ndio hapa nasemanga mkono wako ikuwe very clean.
hapo. Sasa tumemalizia hapo, tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tumemaliza hapo, tunangoja hii iwe ready, tutoe tuiput sasa.
Yes. Bado.
Sasa hiyo viazi tutatengeneza sasa hii parsley, tutaweka butter.
Yes.
Butter tulikuwa naye hapa.
Butter, yes.
Eha. Tutaweka hii butter.
Tutakuwa tunatumia butter.
Tukishaweka hiyo butter, butter inakoroga kidogo. Sasa hiyo butter ndio tukishakoroga, tutaweka hiyo parsley potato ndani.
Yes. Okay.
Sasa kwa imeiva kama parsley potato.
Wow. Tumesema ni ile ku pre-cook kama wanaitanga ku blanch.
Ya, hii ni blanch, una blanch viazi ya.
Hiyo yeah, kidogo alafu tena unazitoa hiyo maji.
Uta sasa kuweka ukishatoa maji ndio sasa utatengeneza nini yake, parsley yake na hiyo, alafu na koroga nayo.
Okay. Unazichanganya sasa kwa pamoja.
Ya.
Wow. So sasa hizi ziko sasa ready?
Ya, saa hizi sasa ziko ready, tunangoja hiyo pan tutoe hii, alafu tuendelee na nini sasa.
Ziko sawa? Okay. Sawa. So upishi wetu tuko zile ni dakika za mwisho mwisho. So ndio mtazamaji wangu nikawaambia in only 30 minutes uko umefanya matayarisho yako, na ndio niliosemanga ukianza upishi wako unahakikisha kile ingredient yenye unataka kutumia hiyo siku iko hapo kwa meza yako.
Ya.
Kama ni kitunguu iko pale, nyanya ziko pale, garlic zako, ginger iko pale, zile spices unataka kutumia ziko hapo kwa meza. Ndio pia ukianza ule upishi wako hakuna ile ya na chumvi yangu iko wapi, unaenda unakimbia ndio unaleta chumvi, mafuta yangu iko wapi, unachukua unaleta. So pia hiyo inakuanga pia una save time. Kwanza kama sasa hivi watoto wetu washarudi pale shule, ndio upikie mtoto wako before alale. Umetokea kazini, maybe umechoka, kitu ya haraka haraka tu upishi wako unafanya pale. Sasa kama maybe ulikuwa unataka kupika hiyo siku beef, marination yako unaifanya tu ile usiku, kesho ukikuja tu ni kutayarisha nyama. Kama unaifanya hiyo asubuhi, jioni ukikuja unatayarishia your children ama your family beef carpaccio with parsley potatoes.
Ya. Sasa hapo tunatoa hii nini yetu, tunatoa to drain maji.
Yes. Yes.
Ukishatoa hapa una drain maji. Sasa hapa tunangoja kuweka butter hapo ndani, butter ndani, weka butter.
Butter. Unasema pia mwenye ako na bibi unaweza tu tumia hiyo. Kama huna butter unatumia tu Blue Band.
Aha. Butter weka mingi kidogo, weka mingi kidogo. Unaweka butter, itaanguka. Bora kijiko hit ita hiyo ni kachumvi itoe ile keki ya.
Na sasa chumvi. Oh, okay.
Baada ya hapo, sasa chukua parsley yako weka.
Ile yenye tuliweza kuchanganya na bay leaves.
Ya. Sasa parsley weka, uchanganye hapo. Ukishachanganya sasa utaweka
Zile potatoes zako. Okay.
potatoes zako. Sasa changanya hiyo potatoes. Hiyo unaweza kufanya hata hivi.
Nilikuwa nataka kufanya nikaona sitaweza.
Hiyo imekuwa parsley potato. Hiyo Hiyo iko ready.
So ziko ready sasa. Na ile yetu sasa isha iva sasa.
Iko isha Sasa tunafatua To serve chakula iende kwa meza.
Sasa ni kuserve. Wow. Okay.
Sasa tunatafuta bowl, tunapanguza hapa. Tafuta bowl ya kuserve hiyo chakula.
So tunasemanga when you see your table, ukishamaliza ile kazi yako ya kutayarisha, meza yako inakuwa very very clean because we said you clear as you go, ama you clean as you go.
Haya. Tunaanza kuserve. Sasa anza kuserve hii nini yako?
Yes.
Hapa. Serve sasa tuone.
Ulisema presentation is very key, eh?
Haya.
Si upike tu upike alafu ushaikanisha hapo chakula chako venye unataka zinakaa ma.
Yeah. Ongeza moja. Piece moja ionekane mzuri, weka na hapa katikati ya hapo. Haya, sasa hapo tunatafuta rudisha hiyo sasa. Tuna serve sasa hii nyama sasa, hiyo serve kwa hiyo bowl. Weka nyama.
So si ile chef tumezoea ukishaweka waru zako nyama unawekelea tu hapo juu. Unatafuta kabowl. Unaekea nyama yako kando.
Ya, sababu iko na sauce.
Wow, okay.
Yeah.
So hii ndo beef carpaccio.
Carpaccio. Sasa serve mingi yote sababu ilikuwa nusu. Sasa una serve unaweka na sauce yake, weka sauce, ongeza sauce.
Hivyo hivyo sasa.
Ongeza sauce. Sasa hiyo sauce iko sawa. Ikiwa umechafua, lete serviette, waambie wewe.
So lazima like utaiserve hivi juu ulieka hivi.
Yeah.
So nisaidie serviette.
Serviette, lete serviette.
So lazima ikuwe very clean, eh?
Yeah, very clean.
Juu muonekano pia wa chakula. Pia tulisema tena ikuwe tena presentation, umeivisha presentation, ikifika ni taste, chakula chako tena hakitaste vizuri.
Yeah.
Juu pia kuna wenye wanapika chakula chao, taste ni mzuri lakini presentation zero. Mwingine chakula chake anapika tu lakini presentation iko sawa. Lakini sote tunahakikisha tuna balance, eh? Chakula chako ni sweet ama ni delicious, na pia presentation yako pia inajiuza. Nasemanga inajiuza ile presentation yako, eh?
Hiyo iko sawa. Sasa weka hapa.
So iko sawa hivyo.
Sasa hii unaweka na pande hii.
Yes.
Baada ya kuweka hapo, hii sababu ilikuwa parsley, unaweka nini yako ionekane.
Okay. So pia yani presentation tunasemanga cooking is an art, eh? So creativity pia inakuwa on point. Hii chef alikuwa ashatutengenezea, uangalie tu hiyo presentation. Pia wewe ukiletewa hivi ukiwa pale tu umekaa tu, ama wewe ujipikie pia, chef pia mtu anaweza jitayarishia. Na pia mnaweza tembelea Summit Resort. Ya tulisema iko Nakuru and it's just along Flamingo Road, just next to ama iko opposite to Lake Nakuru National Park. Na ukiweza kukuja hapo utaweza kujionea maybe facilities zenye wanaweza kuoffer. Unaweza tumia facilities zenye mnaoffer hapa, chef.
Ya, tuko na rooms, mtu anaweza kulala, tuko na accommodation, tuko na conferences iko hapa, swimming pool iko hapa, playground iko hapa.
Accommodation. Yes. So pia umesikia kama uko na mtoto pale nyumbani na maybe weekend wako pale nyumbani, so unawaleta hapa wana swim pale, chakula chef hapa atawasort. Mnaona pia kuna wengine pale, kama mmekuwa mkiona tukiendeleza kipindi chetu pale, kuna wengine wako pale busy, so watoto wako wanakuwa wako sorted kabisa. Umesikia pia kuko na playground ya watoto. Wewe pia ukikuja tu hapa unajikalia tu pale, maybe ukitazama watoto wako pale wakicheza ama wakiswim, na wewe pia una have meals za hapa Summit Resort. Kumbuka hiki ni kipindi cha Mlo Wetu, sisi hukuletea every Thursday from 7:30 to 8 in the PM. Marudio yake ni hapo kesho, that is Friday From 2:30 p.m. to 3 in the PM. Facebook page ni MBCI TV, YouTube channel ni MBCI TV Official, kipindi ni Mlo Wetu. Jina langu ni Perpetual Nyambura, tupatane next Thursday. Kwaheri.